Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama. Lakini cha pili tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tumeweza kusafiri salama kutoka Lindi mpaka kufika Geita. Idadi ya watu tuliosafiri wote tuko salama na akili zetu na mindset yetu ni kuhusiana na mechi ya kesho. Tumejiandaa vizuri ndani kwa maana ya kwamba kisaikolojia, utimamu wa mwili na akili tuko sawa sawa. Tunaamini Geita ni timu nzuri, imepata matokeo kwa mfululizo, so tunaamini itakuwa ni mechi nzuri. Tunaomba tu kila mmoja akatimize majukumu yake katika idara yake ambayo atakuwa amepewa kufanya kazi yake. Tuombe Mwenyezi Mungu atutangulie tu kesho, basi aliyejiandaa vizuri zaidi apate matokeo. Sisi tuko mbele ya Geita kwa pointi 3. Geita yuko nyuma yetu, nyuma ya Mbeya City kidogo, alafu kwetu. Tofauti ni pointi 3. Lakini ugumu wa mchezo ni kwa sababu unaona namna ambavyo Geita wameimarika siku za hivi karibuni, wanapata matokeo. The same applies pia hata kwetu pia. Mwanzoni hatukuwa vizuri sana, lakini katikati tume maintain. So ni mechi ambayo nadhani itaamuliwa na ufundi mwingi zaidi hasa kiwanjani.